Utaratibu huu tuliuanzisha mwaka 22 kule Dodoma, ambapo tulipanda miti kwenye karibu na chanzo cha maji kule Makutupora, na miti ile kila nikipita naiangalia inakuwa, ingawa kwa kasi ndogo, lakini bado ipo, inakuwa na msitu unajitengeneza. Kwa nini tunaadhimisha siku hii? Tunaadhimisha siku hii kwa sababu mazingira yetu dunia nzima, lakini Tanzania na hapa Zanzibar yameharibika mno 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 mno. Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu, hasa wa huku Mwanda au Mchangani. Bahari ilikuwa haiwezi kufika hapa, lakini tumechimba mpaka maji ya bahari yamefukuka hapa. Kwa hiyo hii ni hatari sana sana. Kwa hiyo tumekuja kurudishia hali, kupanda miti eneo hili ili hali irudi kama ilivyokuwa asilia. Ndugu zangu, nyie mnakumbuka hapa ilikuwa ni chumo lenu la kuuza mchanga, lakini pesa ya kuuza mchanga mmeshakula na mmeisahau, lakini eneo hili limebaki lilivyobaki hivi, na tusingepanda miti leo lingebaki hivi daima. Ni hasara kwenu, ni hasara kwa watoto wetu. Lakini tumekuja tumepanda miti, na niwaombe sana miti hii muitunze. Lakini pia tunaadhimisha siku hii kwa sababu tumeamua kupanda miti kwa sababu mazingira yetu ya Tanzania yameharibika. Bahari inakuja juu kwa kasi. Kama visiwa tuko hatarini, lakini hata ambao maeneo sio ya visiwa, lakini walioko pwani na wenyewe wanaliwa na bahari. Kwa hiyo tukipanda miti, tukirudisha mikoko kule baharini, basi hii hali itapunguza kasi yake. Kama ilikuwa tuzame kwa miaka 200 ijayo, sasa tutakwenda miaka 500 ijayo. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi kuendelea kupanda miti ili kuzuia mmomonyoko, na hasa walioko maeneo ya bahari kwenye mikoko wajitahidi kurudisha mikoko. Lakini upandaji mti ni biashara kubwa siku hizi. Kuna biashara inaitwa ya hewa ukaa. Mnapokuwa na msitu mkubwa, miti mingi, basi huko duniani wana mambo yao wanafanya, mnalipwa kwa kutunza miti ile. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kwanza tuendelee kupanda miti, lakini tusipande tu, tuitunze ili iweze kumea, ikue, tuwe na msitu wa maana ambao utakuja kuwafaa watoto wetu.